Nje na msingi wa Baba yetu alioanzisha. Tunatembelea msingi wa Baba alioanzisha, tunasimama katika huo. Tuna uwezo kuna na mengine si kama wao. Sio wanafanya vitu vya ajabu, wanasema mara nyingi hapa hawana maajabu, ni maamuzi ya mtu tu. Unaamua kumwacha Mungu, unatengeneza mafuta ya upako, unaamua kuacha Roho Mtakatifu, unatengeneza sabuni. Wanaovifanya wala si vya ajabu, havitishi, vina uongo tu. Kwa sababu watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Ukiamua kumwacha Mungu utengeneza ukweli, unapata rundo la watu hapa. Unatengeneza maana tutakuwa na ibada ya kuuza sabuni ya upako. Yaani kuna watu walioga omo hii kufuria moto na kuchukua kwenye mikono. Ndio nakwambia ya mikosi, ingia bafuni na iomo ikaondoe mikosi. Hebu omo iondoe mikosi kweli? Lakini kwa sababu watu hawana imani, wanaingia wanaoga, walichukua kwenye mili mpaka basi. Yaani mpaka masakaba akaja mpaka kwenye mitumbo. Yaani kwa nini? Kwa sababu hajui. Wanataka vitu vya rahisi rahisi. Lakini Mungu anasemaje? Mtume anasemaje? Anasema dunia na vyote vinapita. Sasa wengi wanawekeza vitu, yaani wanawekeza imani kwenye vitu. Yaani biashara imeyumba, Mungu anamwacha. Ameomba pengine jina linamsumbua, jina linamsumbua au Mungu anamsumbua kidole, hajapata kwa wakati, anamwacha Mungu. Alimwambia mume, yaani leo kanisani marufuku, watu kuabudu nyumbani, utakuwa abudu chakula hapa nyumbani, hakae kanisani, hataki maombi, hataki ibada, hataki. Bwana we, yaani hakuna cha kudumu duniani. Hata umemng'ang'ania huyo mume, kuna siku utamwacha. Hebu mwangalie kama mume wako, mwambie wewe ni wa muda, iko siku utaachana kwa jinsi ya mwili, lakini natamani kutengeneza na Mungu ili tukakutana Yerusalemu kwa Baba yetu aliye hai. Kama mtu ananiingia cheo, mwambie cheo chako ni cha muda, kuna wakati utakiacha. Kama ananiingia unene, kama unene ni wa muda, afya ni ya muda, kuna wakati utakiacha. Bwana Mungu iko hivi, hata ugonjwa na ugonjwa, pengine mtu anaweza kausujudu, bado ni wa muda. Kuna siku utauacha ugonjwa utalala, hautakuendesha tena. Chochote kilicho chini ya jua ni cha muda. Magonjwa ni ya muda, starehe ni za muda, fedha ni za muda. Ili uone, kuna watu wanajenga magorofa wameyaacha, tumewazika hata ghorofa kuna kuzika, hatujamweka juu ya ghorofa ya 5, kwamba mtu alikuwa na ghorofa 8, basi mwachie ghorofa 1 akae pale, tuache maisha yakae pale. Twalichimbua makaburi wote, ili ujue vyote vya dunia ni vya muda. Unawatabikia wengine, utaondoka, utaviacha. Cha msingi maandiko yanatuambia hapa kwamba yeye afanyaye mapenzi ya Mungu, yeye hadumu milele, maana vyote havidumu. Bwana Mungu, haleluya. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu, anasema huyu anadumu milele, maana duniani hakuna kinachodumu, hakuna kinachokaa, vyote vinakupita, vyote vinaondoka. Ili uone, hebu jifunze katika Injili ya Luka, tunamkuta tajiri yule Lazaro na yule tajiri. Unafikiri ikoje? Biblia inasema tajiri alikufa naye akazikwa, naye maskini akazikwa, akachukuliwa miguuni pa Ibrahimu. Tunaona maandiko wote walikuwa wanakuzika, na nilisema siku moja hivi kwamba na bahati mbaya, ili ushuhudie, walikuwa wanapozuia kwenye misiba, huwa wanajifunza kwenye misiba pia. Unakwenda kwenye misiba ya matajiri, hakuna wanaocheza segere pale, wote machozi yako hapa. Awe na fedha, machozi yako hapa. Asiwe na fedha, machozi yako hapa. Yaani kwenye msiba wako wakupigie kande, kwenye msiba wako watajitokeza watu watalia machozi. Uwe tajiri, kwenye msiba wako watajitokeza watu watalia machozi. Ndio ujue duniani tunafanana wote. Oh, kumcha Mungu, yeye afanya mapenzi ya Mungu, yeye ndo adumu milele. Uhakika wako ni hii njia uliyoichagua, ndio usalama wako. Hakuna usalama duniani, vyote tunaviacha, mali tunaziacha, ndoa tunaziacha, watoto tunawaacha, nyumba tunaziacha. Oh, afanyaye mapenzi ya Baba yangu Yesu, yeye anadumu milele. Huyo ndio milele. Yaani kama kuna mtu mjanja duniani, aliyeokoka ndio bonge la ujanja. Unafikiri ujanja ni kuwa mgumu? Kama unaona waangalia, wanatembea wanakisha maisha ya ajabu. Hawana mashaka, yaani wanaisha mashaka. Lakini wewe huna mlinzi, huna nini, huna nini, huna nini. Kwa nini?
Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Sisi tunajua tukiokoka kufa ni faida. Ndio maana hatuogopi. Tunamjua aliyetuita. Tunajua sisi tukiondoka duniani tutakuwa tumewacha tu mwili, lakini nafsi yetu inamrejea Baba aliyeleta mwanzo. Tuna usalama milele mbinguni. Ndio maana hatuogopi duniani. Hatuishi kwa hofu. Mwingine mafua tu yanampa hofu, anasema itakuwaje? Kwani hajatengeneza Mungu? Lakini wewe uliye na Mungu na uhakika wa kuishi. Anasema kumcha Mungu, yeye afanya mapenzi ya Mungu, anadumu milele. Na ili ufanye dumu milele, ndio tunayosema imani. Imani inakuleta kwenye hatima ya kupokea usivyoviona. Wana Mungu, haleluya. Hakuna jambo la kwako ambalo linadumu na wewe linaondoka. Na wewe ni shahidi hapa. Tumeona Mungu, sikatai, tumeona Mungu anafanya mambo makubwa hapa. Tumeshuhudia hapa. Watu wameomba, watu walisema figo zimeoza, watu wamerudisha figo. Maana wanashuhudia Mungu hapa. Wengine wanasema kisukari kimeondoka. Wengine si nini umeondoka. Tumeomba na watu wa Mungu anafanya makubwa. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Hajawahi mwacha mwenye haki. Zamu yako bado. Hata kama wewe bado, Bwana atafanya njia juu yako. Ugonjwa unaouona hautakuua. Ni ukaza imani tu. Njaa unayoiona haitakuwa. Hautakufa kwa njaa. Mungu anatuambia wazi. Anasema sijaona mwenye haki kaachwa. Mungu hawezi kumwacha mwenye haki. Wewe ni mwana wa Mungu. Hautaachwa. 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 Kwenye kazi yako usiachwe. Kwenye biashara zako usiachwe. Hautaachwa. Juu ya afya yako hautaachwa. Kwenye migogoro, kwenye familia hautaachwa. Tukikaa na Mungu vizuri, kaza imani yako, sawa usiodhani kutakuwa shwari. Migogoro itanyamaza kimya, kwani ni mfalme wa amani akiingia kwenye familia, hakuna tufani tena. Ndio maana Tanzania hii tunamhitaji Mungu sana katika Tanzania yetu. Kwani kwa sababu ili amani iendelee kudumu, tunahitaji wacha Mungu ni wewe. Ndio ishi hatima ya watu. Niliwahi kuhubiri mahali fulani, nikasema kama kuna mtu ambaye ni adui wa Tanzania, adui wa taifa letu, ni mtu mmoja anaitwa kahaba. Nikisema matatu, nikisema mlevi, malaya na muuza unga, au ni adui. Lakini wewe Mungu amekuokoa ili ukayasawazishe. Watu watembelee amani kupitia wewe. Magoti yako yanasababisha Tanzania iendelee kuwa na amani. Kwa nini? Anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, lakini tumo miongoni mwa walio imani, walio na imani ya kutuokoa, ya kutusaidia na majaribu yote. Yaani sisi hatumo miongoni mwa wanaosita. Usiwe miongoni mwao, huwa na imani. Maana amesema amchaye Bwana yeye afanya mapenzi ya Mungu, yeye hadumu milele. Hujapotea. Nina ushahidi hapo, kuna watu kama kutoa ni kufilisika, basi hao nitegemea kama angekuwa fukara kabisa. Ni wenyewe ni mashahidi. Lakini angalia wengine mmoja wao anasimama wanashuhudia. Mungu anafanya makubwa, hajawahi mwacha mwenye haki. Kwa Mungu hakupotezi. Wekeza imani kwa Mungu. Unachelewa sababu unatumia akili ya kwako. Unafikiri benki itakuzalishia? Hebu niambie, toka umeanza kukusanya kwa akili yako, umejenga ghorofa ngapi? Ndani yako na unga kiasi gani? Unajua, unajichelewesha. Lakini Petro alipoona ni Kristo akasema, Baba, kama ni wewe, aniamuru mimi nitembee kwenye maji. Alianza kutembea na Yesu, ameshikana mikono. Ni raha. Ukishikana mikono na bosi wako ni raha. Nani akusumbue? Hautahangaishwa. Kwani sababu na bosi aliyeumba dunia na wewe na wote na vitu vichazamo, akikushika mkono una raha. Tusimame. Wana Mungu, haleluya. Nimetolea mfano kwa habari ya Lazaro kwamba hata huyo, yani tajiri alikufa akazikwa, naye masikini akafa akazikwa. Ndio uone. Mimi sifikiri pengine kwamba tajiri ndo alikufa aliweka kwenye ndani. Sisemi usitafute fedha, tunasema sala na kazi, tutafute maisha sana, wekeza kwenye mipango yako sana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali kwamba pasipo maono watu hawaachi nini kujizuia. Yaani kama huna maono basi wewe sio mwanadamu. Yaani mwenye akili Timamu lazima na future au na mtazamo, hana maono ya mbali. Yaani usiwekeze kwenye kile kitu kimoja. Wewe tamani kulima, atamani kufuga, atamani biashara. Mwenye maono akiokota hapa, akiokota na hapa, anakuwa na kigugu. Na Waswahili wanasema haba na haba hujaza nini? Hujaza kibaba. Nikusaidia. Watanzania wana Kiswahili kizuri sana. Usiweke kwenye sababu moja tu, wekeza hapa na hapa, unajikuta unakusanya hapa na hapa, unasogea mahala. Natamani ufanye kazi sana, lakini pamoja na yote Mungu kwanza. Wekeza imani kwa Mungu. Achana na propaganda ya waganga wa kienyeji, achana mafuta yao ya upako wakae wao, acha wauze huko. Tafuta msaada kwa Bwana wa majeshi. Anasema yeye afanye mapenzi ya Mungu, yeye anadumu milele. Uweze kudumu kama una shekeli, fedha, hela. Yesu ana maana, tutakuwa na vyote, maana kama hatutapungukiwa. Kwenye kitabu kile iko sababu, kwenye kitabu kile cha Yoeli 2, nataka nikupe pesa mtumishi wa Mungu. Yoeli 2 mstari wa 21 mpaka 27. Soma haraka haraka mtumishi wa Mungu. Twende Yoeli 2. Nataka uone, sina maana kwamba tutakuwa na fedha. Tumejengaje hapa? Tunamhitaji Mungu atupe fedha. Tunahitaji biashara yako istawi. Tunahitaji Bwana inua afya yako. Kila kinachokuzunguka kikastawi. Na sisi tunaombea mchana wa leo, kila unachokigusa mradi wako uanze kwenda. Bwana akaulifte akaupandishe. Kila maono yako apate kwenda. Lakini ninachozungumzia imani yako imewekwa kwenye viwango gani? Achana mafundisho manyonge na kutegemea vitu. Tumekirimiwa jina lipitalo majina ambalo kwalo hakuna kinachoshindikana. Mpaka tegemea vitu, ile nguvu imekenda imeenda. Twende kwenye Yoeli, soma ifike.
Yoeli 2.
Yes. Anzia mstari ule wa anzia 15 tu.
Amina. Yoeli 2 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko.
Anza 21, sorry. Twende 21, twende haraka tunaomba. 21 anza mpaka 27.
Ee nchi usiogope, furahi na kushangilia.
Hapa sasa binti, rudia. Nchi, sorry. Nchi usiogope.
Furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda.
Anasema furahi na kushangilia. Anasemaje? Anasema furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda.
Kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Twende. Ndio.
Msiogope enyi wanyama wa kondeni,
Anasema nchi shangilia kwa kuwa Bwana atatenda mambo makuu. Na endelea kusema wanyama kondeni. Anasema shangilia, twende.
maana malisho ya jangwani
Maana malisho jangwani yanatoa miche,
yatatoa miche, na huo mti utazaa matunda yake.
na huo mti utatoa matunda yake,
Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake.
na mti na mzabibu utatoa nguvu zake.
Furahi, furahi basi enyi wana wa Sayuni,
Anasema furahi basi enyi wana wa Sayuni. Hii ni ahadi ya Mungu, itwende
mkamfurahie Bwana,
mkamfurahie Bwana. Kwa nini?
mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua
Kwa nini twende? Kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya vuli
kwa kipimo cha haki, naye humnyeshea
kwa kipimo cha haki, anaye hunyesha mvua,
mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu
mvua ya masika na mvua ya vuli kama hapo kwanza, na sakafu zitapendeza.
zitajaa ngano.
Kwa sababu itapendeza nini? Kwa sababu zitajaa ngano, mpaka nyumbani kwako kutajaa nafaka tena, yaani utapungukiwa. Anafanya kushangilia. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu, maana kwenye kila mmoja kama kazi anayoifanya akafurahi kwenye kazi yake. Tunaendelea kuombea hapa. Nikasema kama mwanzo, nianze kwa mwanzo wa kwanza kwamba hapa tuna maombi ya aina mbili tu. Kwanza tunaombea afya yako na tunaombea uchumi. Mambo mawili nayo hapa. Lazima tuone watu waliotaka kujenga wakajenge. Yaani kila mtu kwa jinsi yake afanikiwe. Yaani kila mmoja kwa maeneo yake. Amepanda makao na mifugo kiasi kadhaa, akafikia lengo yake, vyombo vyake. Anataka kulima kwenye kilimo chake. Kila mmoja kwenye eneo lake la kazi. Anataka kwenda vyuo vikuu akafike huko. Yaani kila mmoja kwa yake. Ninaomba mawili. Ili kwa sababu ya biashara ni afya. Ili afya ndio adui wa kwanza anayekwamisha jitihada zako. Ukiwa na afya dhaifu, huwezi kufanya kufika kwenye hatima yako. Na mimi nawaambia hivi, pasipo maono mtu haachi kujizuia. Sasa huwezi kujizuia Ndio maana tunaendelea kulia kwa Mungu ili Mungu aachilie afya. Ndio maana nimesema hapa, ugonjwa na uona hautakutabisha tena na utaondoka nao, utaondoka mchana leo. Na Bwana kusikia mchana wa leo, akaondoe taabu hiyo nayo, akaondoe magonjwa hiyo nayo. Ana ahadi katika Yoeli kwamba sakafu yako itajaa nafaka tele. Ni Mungu aliyeahidi. Anasema shangilia. Kwa nini shangilia? Kwa sababu ya nyumbani kwako, sakafu yako, kwenye sakafu yako kutajaa divai tele, kutajaa nafaka tele. Yaani Mungu aliyeahidi ni Mungu. Kama Mungu ameahidi, tegemea na kutoka kwa Mungu wako. Cha msingi kukaza imani, kuwekeza kwa Mungu wako. Imani yako ndo mahali ya kwenda kwenye. Nimesema hapa kwamba ni ufunguo wa kupata unachokitaka. Mwenye imani anaondoka hapa, utashuhudia Jumapili hapa. Kama naamini Mungu ni Mungu asiyeweza kusema uongo. Hizi ahadi ni za wana Mungu. Nilisema chochote kilichoandikwa kwenye Biblia ni cha kwako. Yaani Biblia ni ya kwako, mwana wa Mungu uliokoka. Biblia ni ya kwako na kuhusu. Maana ahadi zote ziliko mle ni za kwako wewe, zinakuhusu mwana Mungu. Ukastawi nazo. Ukafanikiwa nazo. Wana Mungu, haleluya. Acha kuwekeza kwenye vitu. Wewe ni mwana wa Mungu, imani yako ni kubwa. Petro alipoona, alisema mimi nataka nitembee, akatembea. Tulisema siku moja, sema wakati fulani katika mwili unakushuhudia, unakusumbua, unakushuhudia unayofanya, unaingia unamwambia Mungu kwenye maandiko. Kuna mtumishi wa Mungu anasema mara nyingi, anasema hata kama dhambi yangu yanishuhudia, lakini kwa sababu yako Mungu tende, kwa ajili ya jina lako Mungu tende. Alikuwa na maana, hana maana kualisha dhambi, lakini kama mwili unakuendesha, unaona pengine una mashaka, mwambie Bwana, hata kama imani yangu ndogo, lakini kwa sababu nimekujua kwamba wewe ni Mungu unayesema, fanya. Bwana kusikie, na kama ishivyo Bwana asikie mchana wa leo, akaandike ukurasa mwingine juu yako. Tarehe ya leo ikawe kumbukumbu kwenye maisha yako kwamba ibada hii Mungu alitokea, ikaandikwe kwenye vibao vya moyo, ikaandikwe kwamba nilimwona Mungu niomba siku zote. Tarehe kama ya leo Bwana alifanya, na Bwana akafanya makuu juu yako. Sema asante Bwana, umesema nami kwa kina, nimeongezeka imani kwa sababu ni mtoto wako. Asante Yesu kwa kunifanya mtoto wako, na kwa imani niliyonayo ninaamini hakuna jambo la kunishinda. Nilikosa tu maarifa, ndio maana nilishindwa. Leo nimeongezewa maarifa. Uliyemsikia Petro hata ukasikia mbele akatembea naye kwenye maji, hata alipotaka kuzama ukamshika mkono. Nami nilikuwa na imani kama ya mtumishi wako Petro. Imani yangu ilizama nilipoona mambo magumu, imani ilizama, nilitindikiwa. Leo hii Bwana nishike mkono, nitembee na wewe tena, ili nikashinde katika magumu haya, katika janga hili nikashinde. Nimechoka nalo, Yesu nishindie, nishike mkono ili nikashinde. Nenda kaombe peke yako, nenda kaombe peke yako, mwambie Bwana nitetee. Kama una shida kuitamka, sogea mahali pengine. Tuna kanisa kubwa, kuna nafasi ambayo iko wazi. Mwambie Bwana nishike mkono, janga hili si la kwangu tena. Unamwambia Bwana ugonjwa si wa kuniua, mateso si ya kwangu, hata kama nilidhulumiwa, hata kama nilitapeliwa, hata kama iko haki unaidai, mwambie Bwana haki hii ikae kwangu sasa. Naomba nishike mkono kwenye teso hii, hata kama iko kesi kwa Mungu naiona yako mashitaka ikaa ya ulimwengu wa roho, mwambie Bwana nishike mkono, ugonjwa si wa kuniua. Mwambie asante Bwana, hii hali si yangu tena. Hata kusikiza wewe upoje, imani yako ni kubwa, ukavuke milima. Aliyetembea na Petro kwenye maji asimame na wewe tena, akutazame tena, akuangalie tena, kwa damu yake ya thamani akaondoe kila uchafu, akaondoe kila mateso, akaondoe kila pando la adui, kila mkono wa mkola ukaondoka juu yako. Yesu, wako wana watumishi wako wamekukimbilia Bwana, kila mmoja kwa jinsi yake. Wako walioambiwa na sukari hapa, Yesu achilia neema juu yao. Wako walioambiwa na ukimwi hapa, Yesu achilia afya juu yao. Wako walioambiwa Mungu mwema wana presha, Bwana achilia neema juu yao. Wako Mungu walioambiwa Mungu mwema, Yesu alema Wana vidonda vya tumbo, achilia uzima juu yao. Wako walioambiwa figo zimeferi, achilia uzima juu yao katika jina lako Yesu. Kwa mamlaka ulionipa, ninang'oa kila pando la mateso katika miili ya watu hawa. Roho ya mikosi ninaifuta mamlaka ya jina lako Yesu. Achia miili ya watu wako. Roho ya kichawi iliyopandikizwa ndani yao, hata walikuwa watu wa kuhamahama, wa kutangatanga, wasio na makao kamili, Yesu naifungua popote ilipo. Roho ya giza, roho ya kishirikina, roho ya kiganga, roho ya kichawi, popote ilipo, ninaifungua kwa mamlaka ya jina Yesu. Natangaza neema juu yao. Wewe ni Mungu mkuu, utendaye mambo makuu na ajabu. Watoke watu hao wakwamba biashara zao haziendi, hata zao wanajua, wanajiuliza chakula nini. Yesu, watoke watu wako, wasaidie watu hawa, wape neema ya kushinda, wape neema ya kufanikiwa, watende kwa jina lako Mungu. Wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa, neema yako juu yao, wasaidie watu hawa, rehema zako juu yao, wapokee sasa, wakaone neema. Oh Mungu wa neema, tuliza upepo wa mwisho. Neema Bwana iwe juu yako, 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 neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana utokee tangu sasa, roho ya kupoza nao Bwana, nao Bwana, nanyua mishipa ipate kwenda, nanyua mishipa ipate kwenda. Huyu mwanadamu mfumo mzima mwili wake Yesu wa neema, ukae sawa, mishipa ikae sawa, mifupa ikae sawa, nyama zikae sawa, viungo vyote vikae sawa. Tangu sasa roho ya mapoza na ikemea inaing'oa mamlaka tangu sasa, afya yako ipate kwenda kwa damu ya Kalvari. Neema ya Bwana juu yako. Asante Bwana kwa karibu. Neema Bwana juu yako. Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutendee makuu. Jehova mwema mfalme mkuu, simama tu Bwana katika jina la Yesu. Msaidie Mungu Bwana katika jina lako. Kila upepo wa mimito uliosimama juu yako unaondoka sasa katika jina la Yesu. Nitatangaza kwa Mungu katika jina la Yesu. Msaidie mtumishi wako apate kuona sasa. Oh Yesu, roho ya hofu ninaipiga matao. Upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona mamlaka katika jina tangu sasa uone sawa sawa katika jina Yesu Kristo. Neema Bwana, neema Bwana, neema Bwana, neema Bwana. Damu yako ikawe mbali. Hebu simama kwenye mkono wako nikuombee. Bwana, asante kwa watumishi wako hawa wamekuamini Bwana katika kila hali, kila mmoja alichokiomba kwako ninamuinua kwako kwa jina lako Yesu. Mtetee mtumishi wako Bwana, wasaidie watumishi wako hawa, wape neema na nguvu ya kushinda, wakaone kushinda kwenye biashara zao. Wako walioajiriwa serikalini, wako walioajiriwa na watu binafsi, wako Bwana hapa wanahitaji kupandisha madaraja yao. Yesu akapanda madaraja, kila mmoja kwa jinsi yake alichokiomba kwako. Wako wanaofanya biashara, Bwana kainue biashara zao. Wako Mungu mwema wanaofuga, wako wakulima, wako mafundi hapa, kila mmoja kwa sehemu yake. Ninainua kazi yako mkononi mwako Bwana, katika jina lako Yesu, akaone matunda. Umesema Yesu anayekuja wewe adumu milele, wakaone neema yako juu yao, wakaone neema juu yao. Roho ya mapoza kwenye mikono hii iliyojaa mapoza kwenye biashara zao, roho za kuishia njiani kwenye biashara, roho za katika mitaji, roho za kuishia njiani, kila aina ya uasi, uzali wa shetani, mateso ya kulisi, makama ya kulisi, magonjwa ya kulisi, ulemavu wa kulisi, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, ninaamua kila pando la adui kama usivyo Bwana. Asante Bwana kwa siku zote, nikiomba lote kwako unanipa. Hata sasa Baba, watu hao, kila aliyeingia hemani mwako akaona neema yako Bwana, popote roho ilipojificha kwenye mikono hii, kama iko roho ya kichawi imejificha kwenye watu wanatesa maisha yao, Baba, niko kwenye madhabahu yako. Popote ilipo roho ya kichawi, rama sakama, ninaifungua kwa mamlaka ya Yesu. Tangu sasa waka moto, waka moto, waka moto uliyetuma kutesa maisha ya watu, popote ulipojificha, ninakufukua kwa mamlaka katika Yesu.
Naachilia moto juu yako kwenye mikono, onyesha mkono wako. Naachilia moto kwenye mikono hii, ninaachilia moto, naachilia moto, roho ya kukataliwa, roho ya kukimbiwa, roho ya mikosi, roho ya kutopandisha daraja, roho ya kutopanda cheo, roho ya kutopanda biashara, mtaji unaishia pale pale miaka yote, roho yote iliyotuma kwako, roho ya maposa popote ilipo kwa mamlaka, ninaing'oa kwa mamlaka, roho ya mkwamo kwa mamlaka, roho ya kuishia njiani, roho za mipaka katika jina la Yesu ninaifuta kwa damu ya Kalvari, katika jina la Yesu. Chochote kilicho nje ya mpango wako, katika damu ya kondoo ninakupea toka njia wewe. Achia kiwanja cha mama huyu, achia kiwanja, achia kiwanja, achia kiwanja, toka, achia kiwanja, achia shamba lake, toka nje wewe. Ya pa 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 pa, wakulipa haki yako, wakulipa haki yako, wakulipa haki yako. Rama saka wewe, na wafuata kwa kusanyika mamlaka, toka, toka njia, na wafukuza hiyo mipaka yote, kwenye mipaka, kwenye fukuza, kwenye mipaka, na waondoa mipaka, achia yake, achia yake, toka njia. Tangu sasa karibu wewe ukapewe haki yako, waliozuia kwenye mipaka yako, waliozuia kwenye mipaka, katika jina la Yesu, manuizo yote kwenye mipaka ya kiwanja chako ni yake baba yako, imeandikwa nyumba na mali, niulize na upata mtu baba yake. Bwana akulipe sawasawa. Bwana wakemee watesi, ninawapanda mamlaka, ninawavamia kwa moto wote waliovamia haki yako, ninawapandia kwa moto, nazivamia kila nafsi. Oh Mungu anayefanya na piga kila mtandao wa giza, toka njia. Riba ba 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 ba. Rosa. Tangu sasa Bwana akuumbie ujasiri wa kulinda haki yako, ni mali yako. Pokea kwa moto katika jina la Yesu. Pokea mamlaka ya jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kukomboa ardhi yako katika jina la Yesu. Hautadhulumiwa tena, waliokudhulumu, waliokutapeli. Oh Yesu, neema, wewe ni Mungu tena makuu. Bwana asante, uliye hakimu mkuu Yesu, nenda kahukumu watu kwa haki yako katika jina la Yesu. Bwana asante kwa mama huyu, ninaachilia uzima juu yako tangu utosi hadi wewe mguu. Na Bwana, na moyo kurejea, moyo kurejea, moyo utanuka, na moyo kurejea, na moyo kurejea, na moyo kurejea, na moyo kurejea katika jina la Yesu. Bwana kufinyanga upya pepo BP inaifuta mamlaka ya jina la Yesu. Uteso yote ameshatengeneza hautalizi mabaya haya, kila pando adui na taje wewe. Bwana akupe neema, Bwana akutetee, Bwana akutunze. Tawanyika, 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 toka nje, toka nje, pepo BP wewe, toka nje, shudu narejesha moyo uliotamka, unarejea mamlaka. Yesu, niko kwenye madhabahu yako, niko mbele ya madhabahu yako. Chochote kilicholiwa na adui ndani ya ule mtumishi wako, huyo anahitaji akutumikie, ana umwito wa kutosha kukutumikia. Yesu wa neema, ili adha iliyokuja kwake asione tena mamlaka ya jina lako Yesu. Na kusumbua kurejea, moyo kurejea, moyo kurejea, moyo kurejea, pepo presha, najua wewe ni pepo ulijifanya mipii kwa mamlaka. Bwana kukemee, toka njia kwa damu ya kondoo, kwa damu ya msalaba. Imeandikwa na msalaba wa msalaba mbuzi. Ripa pa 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 pa. Wewe kwa toka njia. Wewe tangu sasa, now tangu sasa, neema pale uso wako Bwana kufanya kuwa mzima. Pepo presha huyu ulikaa mfumo wa BP ila kukemea kwa mamlaka Ninakuvamia kwa moto kila uvamizi uliokaa ndani yako, uvamizi wote kwa kila uvamizi, roho za uvamizi, roho za uvamizi zilizotumwa juu yako kukatisha maisha yako, na vipiga moto yao, roho saya rana simama tu roho saka katika jina la Yesu, natangaza leo tangu sasa, uwe mzima, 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 uwe mzima tangu sasa. Bwana asante, Yesu asante, Yesu asante. Kwa maana
Shika ule mkono wako, kama kuna mtu bado anasikia kuna. Hebu jiangalie kuna mtu nataka utoke na uzima wako. Kama kuna mtu bado anasikia bado anasikia. Shika pale kwa kuuma.
Yesu Mungu tu mfalme mwema. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Ninaomba neema juu yao sasa. Ninaachilia uzima kwa mamlaka ya Yesu. Waguse mwenyewe kwa mkono wako Bwana. Kila mmoja mahali anaposumbuliwa kwa damu yako Yesu ya zamani. Neema ikawe juu yao kwa damu yako Yesu. Katika jina la Yesu uwe mzima, uwe mzima. Mateso haya yaondoke juu yako. Na Mungu mateso yaondoke juu yako. Kila ugonjwa unaokutesa usikutese tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangu sasa neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akufanye kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Taabu na mateso yanayokutabisha yasikusumbue tena kwa damu ya Kalvari. Na Bwana wewe ni Mungu, pepo presha kwa mamlaka ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Bwana, kila mmoja, kila mmoja Baba, maana anaposumbuliwa, ninaachilia uzima juu yake sasa, ninaachilia afya juu yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa anaondoka hapa akiwa na uzima wako Bwana, vidonda vya tumbo, UTI sugu, oh Yesu, neno kansa ya tumbo kwa damu yako Yesu, kansa ya kizazi inaondoka juu yao, mateso yote, malaria sugu, roho ya ukimwi kwa mamlaka, pepo ya ukimwi, virusi vya yote na viondoa juu yao Yesu neema. Oh, pepo ya sukari inaondoka miili yao kwa damu yako ya Kalvari, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafukuza ugonjwa wote na udhaifu na miili yao katika jina la Yesu. Ulikufa Baba ili wawe na uzima, kisha waone tele. Watu wa Baba waone uzima wako, kisha waone tele. Mateso ya Bwana kwa damu yako ya Kalvari, kama ilivyoandikwa neno la msalaba, kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu ndio kukimbilia ni nguvu Baba ya kutupatia uzima. Wakaone uzima wako, wakaone afya yako. Tangu sasa wanaondoka hapa wakiwa na afya, mateso yote yanaondoka, maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nanyi nitawapumzisha. Mateso ya Bwana yanaondoka kwako, yanaondoka juu yao kwa damu yako na kwa jina lako Mungu, kwa mamlaka ulionipa Bwana. Umesema Bwana, halitakuwa neno gumu kwako, sasa umenipa. Asante Bwana, siku zote unaipa kutoka kwako. Hata sasa uzima wanao sasa, ninaachilia uzima juu yao, naachilia afya juu yao, naachilia neema juu yao katika jina lako Yesu. Kila msiba unaowatesa wasiwe nao tena. Amen. Tumshangilie Jehova Yesu. Njoo mtu uliye na pia njoo. Yes, njoo. Bwana akufanye usikie. Masikio yako zibuke na usikie sawa sawa. Tangu sasa ndio Bwana. Shika masikio yako. Ra pa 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 pa. Rima mako ibushike. Bwana akufanye kusikia. Mateso yaondoke. Wewe toka chia. Damu zitembee kwenye ngoma za masikio. Itembee kwenye ngoma za masikio. Kwenye mishipa ya fahamu. Rapa sana mako. Lipa papari bushike. Rama ina makoria. Rusaya katika jina la Yesu upewe kusikia sasa. Mateso yanaondoka yako. Toka chia. Wewe ulituma uliajiriwa utese maisha ya mtu huyu, hautatesa tena. Ninakufukuza toka nje. Udhaifu usiwe nao tena. Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru. Bwana Yesu akutendee makuu. Bwana asante, weka mkono wangu juu mtoto wako apate kusikia sawa sawa. Mateso yaondoke, mateso yaondoke. Acha tu. Mateso yaondoke mamlaka katika jina Yesu Kristo. Tangu sasa upewe kusikia sawa sawa. Maumivu haya yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka.
Damu Yesu, na iachilia damu ya msalaba itembee kwa mamlaka kwenye ngoma za masikio tangu sasa. Neema Bwana iwe juu yako upate kusikia sawa sawa, mateso hayo usiyaone tena katika jina. Waliotumwa, walioachiliwa kutesa maisha yako wasiwe salama kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninawasukuma kwa moto na wasukuma kwa neno katika jina Yesu. Tangu utosi hadi wayo wa mguu, naachilia uzima juu yako na uwe mzima upate kusikia sawa sawa, na mateso haya yasiwe juu yako tena. Tangu saa hii pokea neema na nguvu ya Kristo iwe juu yako. Kwa kupigwa kwako Bwana, huyu mtu anapokea uzima tangu saa hii. Amen. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Umeachilia uzima kwa watumishi wako hao. Asante kwa wanaondoka wakiwa na uzima wako, wakiwa na baraka zako tele. Neema yako Mungu itakuwa juu yao. Wasaidie watumishi wako Mungu mwema. Kila aliyekukimbilia Mungu ulimpa uwezo wa kufanyika mtoto wako. Ndio maana nasema mara nyingi Bwana kwamba mtu huyo atafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, uzao matunda kwa majira yake. Umesema hata majani yake yatapukutika. Watu hawa ambao wakafananishwe, maisha yao yakafananishwa na mti uliopanda wewe, uliouelezea wewe Bwana katika kitabu cha Zaburi. Bwana umesema atafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto, uzao matunda kwa majira yake. Umesema hakuna jani ya kupukutisha. Watu ambao wazao wasipukutike tena, maisha yao yasipukutike tena, uchumi wao usipukutike tena, mipango yao isipukutike tena, elimu zao zisipukutike tena. Wape neema ya kushinda mamlaka ya jina lako Yesu. Wasaidie watumishi wako Bwana kukaa katika msingi wako, na Bwana maisha yao yakastawi na kuchanua katika jina Yesu. Wanaondoka hapa Bwana wakiwa na maisha yenye neema, yenye heri. Oh Yesu, wasipungukiwe na chakula. Yesu walikosa mtaji wakaone mitaji tena. Wakawa na miradi Mungu mbalimbali ilikuwa na kwama, wakawa na miradi inaendelea kutufa jina lako Yesu. Kawape wateja. Imeandikwa, utaitwa taifa, utaita taifa, tutaita taifa tusiolijua na lisilolijua linatutumikia Bwana. Na Bwana kaita wateja toka ng'ambo kwa damu yako Yesu, wakawatumikia na kuwaungisha kwa tukufu jina lako Yesu. Kila mmoja kwa kazi anayoifanya akaone neema, akaone kupendelewa, akaone kusitawi, kila mmoja kwa jinsi yake, kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Nami nawainua kwako Bwana, wakaone neema. Bwana, sifa zikurudie wewe uliachilia neema kwa watumishi wako hawa katika jina la Yesu. Hawataishiwa tena, hawataona wenyewe tena, hawataonewa tena, ndoto mbaya hatawafuatilia tena, roho za mauti ya familia, mipango ya familia, magano ya familia hayatakuwa juu yao tena, na watenga na roho maonezi, roho za maonezi zinazofuatilia maisha yao zifuatilie tena, kwa kuwa Mungu utawashika kwa mkono wako, kwa haki yako Mungu mwema, kwa mkono wako wenye haki washike watu hawa wakaone neema, mipango yao iende. Uliyemshika Petro atakuzama, washika Baba, mipango yao isizame. Sema na watumishi wako tufanye nako Yesu, ninawainua kwako na wasogeza kwako kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Asante Mungu kwa sababu wanapokwenda kupumzika Bwana, oh, kaendelea kusema nao zaidi ya hiki Mungu ulisema nao wakati huu sasa, kaendelea kuwafundisha kwa Roho Mtakatifu zaidi ya hapa. Neema yako Bwana ndio kusema kati yao. Waachalie neema Bwana, waachalie kunia sawa na mapenzi yako, waachalie kushinda dhambi, waachalie kushinda ya ulimwengu, waachalie kukaa na wewe Bwana, wasiondoke machoni pako Baba. Oh, kumbuka agano lako Mungu, maana imeandikwa, mtu aje kwako asipojaliwa na wewe. Tunashinda kwa sababu Bwana utawashika mkono, washika mkono wako Bwana, mateso Mungu yasiwaendeshe kwa jina lako Bwana, wasiishie njiani katika uchumi, wasiishie njiani kiafya, wasiishie njiani kiamani, kiimani, kwa damu yako ya Kalvari watoke uso wako Bwana, wakaone neema zaidi, wakaendelea kukua katika viwango vya kujua Bwana. Wape neema. Wako wanatamani wawe walimu wazuri, inua vipawa vya kufundisha. Wako waimbaji hapa, weka vipawa vya kuimba Bwana, wakafundisha kimataifa, wakaimba kimataifa katika jina la Mungu wema. Wako wainjilisti hapa Bwana, wakahubiri mikutano ndani na nje ya nchi kwa jina lako Bwana. Inua vipawa vya uinjilisti hapa, inua mitume hapa kwa damu yako Yesu, inua walimu hapa katika damu yako ya thamani Bwana. Asante kwa sababu utachukua vipawa vyako kwa damu yako ya Kalvari. Kila mmoja Baba wanatamani waelewe, wasome neno lako na kuelewa, wape ufahamu. Roho Mtakatifu mwenyewe ukiwafundisha zaidi katika jina lako Bwana, uliye kiongozi wetu, uliye mwalimu wetu, kawafundishe zaidi alivyofundisha mimi. Neno kwa juu ya Bwana, wanapoendelea kukaa moja moja, neno hili Baba likiendelea.
Kuwafundisha zaidi na kuwapeleka kwenye hatima yao zaidi, wasiishiwe Bwana na chochote wanachotaka kwako wakakione. Wako walioomba mengi kwako Baba, oh, mchana ukawatokee Bwana, kaone kwako kila mmoja alichokiomba kwako Baba akakipokea kwa utukufu wako Yesu, na kwa kusema ni Mungu mwaminifu na kujua Baba, hujawahi nyamaza. Umesema ni nani kwenu ambaye mtoto akiomba mkate akampa jiwe? Na Baba, kwa watumishi wameomba kwako, nategemea kuona kwako matunda, nategemea kuona uzima juu yao, nategemea kuona afya juu yao, nategemea kuona baraka juu yao, wasiishiwe tena.
Amen. Tumshangilie tu Bwana. Bwana wa mbinguni utunze. Neema ya Bwana ikawe juu yenu. Bwana atakaye kuwatunza. Amani ya Kristo ikawe juu yenu. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tukutane ibada ya pili. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Tuibadilisha si.
Naomba basi usitoke kama tulivyopatana, ile fedha yetu ya kutumisha mfuko wetu wa benki, akaunti yetu ya benki. Nikuombe basi.